Ni siku njema tena ambayo Bwana wetu ametupatia. Tunaenda tena kujifunza jambo jipya sana ambalo linaenda kubadilisha kitu kwenye maisha yetu. Leo nitaongelea msamaha na destiny yako. Msamaha, namna ambavyo inaweza ikafungua hatima yako. Msamaha, namna ambavyo inaweza ikafungua future yako, ikabadilisha leo yako, ikafuta ile jana yako mbaya na ikakupatia kesho ambayo ni ya furaha ya nzuri sana. Kwa hiyo Mungu akubariki tena wewe ambaye umepata kibali ya kukutana na video hii. Kama kawaida, una share kwenye contact zako, una share na marafiki, una share na ndugu, una share na yule mtu ambaye unampenda. Na nitafurahi sana kusoma comment yako, kuona like yako hapo, itanitia moyo sana kuendelea kufanya video kama hizi ili ziendelee pia kukusaidia na kubariki maisha yako. Mimi naitwa Pastor Bienvenu Wanzire. Nakupenda sana na Mungu wangu akubariki sana. Leo kwa neema ya Mungu nitaongelea siri ya kinabii ambayo imefichwa ndani ya msamaha. Msamaha inafungua destiny yako. Nisikilize rafiki, ufunguo au kitu ambacho kiko kati ya ule uchungu ambao uko ndani ya moyo wako. Sijui ni uchungu wa kiasi gani, sijui ni uchungu umekaa kwa muda gani kwenye moyo wako, lakini kitu ambacho kinaweza kikaondoa ule uchungu na kufungua future yako, kufungua maisha yako ya baadaye yawe mazuri, ya kukutoa kwenye ule uchungu na kukufanya uwe na kicheko kuanzia saa hii na mpaka siku zako zote, kile kitu ni msamaha. Msamaha ndio kitu ambacho inaondoa uchungu, inaondoa maumivu, inaondoa kilio ndani mwako na inakupatia ufunguo ya kuanza kuishi mambo mapya, ya kuishi furaha mpya ambayo ulikuwa umekosa au umepoteza kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi nataka uelewe ukubwa na umuhimu wa hii kitu kinaitwa msamaha. Ukiishi, ukifunguka kupitia msamaha, nikwambie maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Sasa mimi nataka nikuambie mambo kadhaa, sababu nimekuambia msamaha ni ufunguo wa destiny yako. Nitakuambia siri ambazo zimefichwa ndani ya msamaha. Kitu cha kwanza ambacho nataka uelewe ya kwamba msamaha ni ufunguo wa destiny yako ni kwamba msamaha ni maamuzi ya kiroho na wala sio hisia. Msamaha sio kusema kwamba sijajisikia kusamehe, sijajisikia kusamehe mke wangu au kusamehe mke wangu, sijajisikia kusamehe yule ndugu, yani bado kuanza. No, msamaha sio feeling kwamba leo niko na furaha kwa hiyo nasamehe samehe tu. Never. Yani msamaha ni kwamba inaonyesha unatii agizo ya kimbingu. Yani sio wewe ambaye umeweka hiyo amri hapo, lakini Mungu yuko anasema kwamba usiposamehe, yani wewe bila kusamehe usifikiri kwamba wewe uko salama. Usifikiri kwamba sababu sijajisikia kusamehe, yani kwamba wewe ndio basi wewe ndio mwenye kila kitu sababu haujajisikia. Nani nikwambie, unapokuwa haujasamehe ujue kwamba wewe mwenyewe hauko salama. Ndio maana nimekuambia ni maamuzi ya kiroho, sio maamuzi ya kiakili, sio maamuzi ya kihisia, sio maamuzi ya kusema kwamba leo namna ambavyo hali ya hewa inaniruhusu kusamehe. Never. Yani ni kutii Bwana, ni kutii Mungu kwamba Mungu ameagiza ya kwamba tusamehe, sababu msamaha ambao tunatarajia kupokea kutoka kwa Mungu na kutoka kwa mtu, yani inategemea na mimi kusamehe. Ndio maana usisubiri ya kwamba muda ambao utajisikia, usitake yule ambaye alikukosea akuombe sana, akubembeleze, akupatie mazawadi. Wanawake wanapendaga mume wake afanye vitu fulani hivi, yani afanye vitu ambavyo vitamfurahisha sana, ili sasa aseme kwamba nimemsamehe. Yani mtu akufanyie vitu, Kuambie maneno, ajigaragaze, ajivuruge, yani ndio ujisikie kusamehe. Hapana. Yani hata kama haukuombwa msamaha, hata kama yule mtu hakujitambua, sababu ni maamuzi ya kiroho. Unatakiwa uwe mtu spiritual, unatakiwa uwe mtu wa kiroho wa kuchukua maamuzi, sababu ni kwa ajili ya usalama wako, ni kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kesho yako, ya destiny yako ambayo unatarajia iwe nzuri. Ndio maana ni lazima utii Roho Mtakatifu na kusema kwamba mimi nasamehe. Ndio maana nakuomba rafiki yangu ya kwamba chukua maamuzi ya kusema kwamba nasamehe, hata kama roho yangu haikuwa tayari, hata kama nilikuwa sijajisikia, hata kama yule mtu alikuwa hajaniomba msamaha, hata kama hajafanya vitu vya kuonyesha kwamba amebadilika, ya kuonyesha kwamba amejutia kwa yale ambayo alinikosea, lakini sababu ni maamuzi ya kiroho na mimi natii Roho Mtakatifu, nasamehe kwa ajili ya destiny yangu, kwa ajili ya kesho yangu, kwa ajili ya baraka zangu. Yani sema tu ya kwamba naamua kusamehe, na utaona namna ambavyo Mungu ataachilia baraka na neema mpya katika maisha yako. Mungu akutie nguvu katika hayo maamuzi wewe ambao unasema hapo ulipo tu ya kwamba mimi nasamehe, hata kama nilikuwa sijajisikia, hata kama yule mtu yani yuko tu anaendelea na mabaya, mimi namsamehe. Tunasamehe sababu Mungu ameagiza. Acha Mungu akutie nguvu katika kuchukua yale maamuzi ya kiroho ya kusamehe. Jambo lingine ambalo nataka uelewe kuhusu msamaha kama vile ufunguo wa destiny yako ni kwamba msamaha haimpi haki ule aliyekukosea. Msamaha haimtetei yule aliyekukosea. Msamaha haisemi ya kwamba alifanya vizuri kukukosea. Msamaha haisemi kwamba yani yeye ni mtu mzuri, hapana. Lakini msamaha ni kwamba inakufungua wewe uliyeumia. Msamaha inakufungua wewe uliyekosewa. Msamaha inakufungua wewe ambaye ulisikia uchungu ndani mwako. Wakati wote unaposamehe, usifikiri ya kwamba unakuwa mdhaifu. Usifikiri ya kwamba basi wewe umeuza haki yako, umepana haki yako, basi wewe umekuwa victim. Hapana, kwamba yule ana nguvu. Sio kwamba ana nguvu, sio kwamba yeye amekushinda. Hapana, sio kwamba ana haki, never. Yani wakati unasamehe ni kwamba wewe unaamua tu ya kwamba ufunguke, ni kwamba unaamua ya kwamba uwe huru, unaamua ya kwamba usibaki kwenye kifungo. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Warumi sura yake ya 12 mstari wa 19. Sikia, Biblia inasema, wapenzi, msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Mungu iko nasema kwamba msilipize. Yaani niko nasema kwamba unaposamehe sio kwamba unampatia haki yule aliyekukosea, au kwamba basi wewe umekuwa victim sababu basi wewe amekushinda. Hapana, ni kwamba unaachia Mungu nafasi yake ya muamuzi, unaachia Mungu nafasi yake ya kukata hiyo shauri ya kusema huyu anastahili hiki na huyu anastahili hiki. Yani wakati hausamehe ni kwamba unachukua nafasi ya Mungu, unajisema wewe ndio Mungu, huyu nitamlipiza, huyu mimi na huyu ataona huyu. Yani unakuwa unajipatia nafasi ambayo sio ya kwako. Lakini unaposamehe ni kwamba unasema Mungu, kaa kwenye kiti chako, wewe ndio muamuzi, wewe ndio unapatiaga kila mtu kenye anastahili kupokea, wewe ndio unawekaga mtu kwenye nafasi yake. Mungu, mimi natoka hapo na kuachia. Unaona? Kwa hiyo usifikiri wakati umesema nasamehe, na ule mtu mwenye unaweza kuwa alikukosea, wakati anaona umemsamehe, yeye kwa ujinga wake atafikiria kwamba wewe umeshindwa, atafikiria kwamba umekosa nguvu. Lakini katika ulimwengu wa roho utakuwa umeachia Mungu nafasi. Yaani inawezekana ule mtu alistahili kupigwa, sababu wewe hauna nguvu ya kumpiga, Mungu yeye mwenyewe atachukua hiyo charge ya kumpiga huyo mtu. Mungu mwenyewe atachukua na yani kinachomfaa Mungu yeye mwenyewe atafanya kwa ajili ya yule mtu. Kwa hiyo Samehe tu, samehe ni kumwachia Mungu nafasi yake. Ni sio kwamba unakuwa mdhaifu, lakini inaonyesha wewe ni mwenye nguvu zaidi, sababu unatambua ya kwamba hii sio kazi yangu, hii kuhukumu sio nafasi yangu, sio mimi. Unaachia Mungu nafasi yake, na mtu yoyote aliyempa Mungu nafasi yake, Mungu pia alimpa nafasi yake. Ukiachia Mungu kwa kiti chake cha mhukumu, Mungu atakupatia nafasi yako kama mtoto wake, atakutetea, sababu yeye ni mtetezi wa wanyonge. Mungu yeye analipa kila mtu kufuatana na kile ambacho anastahili. Kwa hiyo mimi nakuomba ya kwamba samehe, sema tu Mungu akusaidie kukuachilia, Mungu akusaidie kufungua roho yako, Mungu akusaidie kutoa ule uzito ndani mwako, ili yeye Mungu aweze kuuchukua, na utaona namna ambavyo destiny yako imefunguka. Imefunguka tu sababu umemwachia Mungu nafasi yake. Ndugu yangu na rafiki yangu mpendwa, hivi unajua kwamba msamaha ni kitendo cha unabii ambacho inafanya vitu vilivyopotea kwenye maisha yako viweze kurejea. Msamaha ni kitendo cha unabii, inafanya vitu vilivyoharibika, vitu vilivyobomoka vijengwe tena upya na virudi kwako. Msamaha. Yaani usifikiri kwamba msamaha ni kitu tu ya kusema basi tu imepita hivyo tu, hakuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ni kwamba Mungu anakusanya vitu vyako ambavyo vilikuwa vimetawanyika. Mungu anakusanya vitu vyako ambavyo vilikuwa vimeharibika, vimepotea, vimeibiwa na maadui, vimebebwa na watesi wako. Mungu anavikusanya vyote sababu umesamehe na anavirudisha kwako. Unaona? Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Yoeli sura yake ya 2 mstari wa 25. Sikia, Biblia inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma. Mungu yeye mwenyewe iko nasema kwamba anaamua kukurejeshea. Kitu cha kwanza anakurejeshea miaka. Unajua kuna mtu uko hapo kwenye hali ya magonjwa ambayo dokta yeye mwenyewe ameshasema waziwazi kwamba unataka kufa. Yaani mwingine wameshakwambia tu kwamba muda fulani wewe hapa hauna tena matumaini ya kuishi miaka 5, hauna matumaini ya kuishi miezi 6. Sababu tu ya msamaha, Mungu anaweza kubadilisha yale maneno ya dokta na kufanya tena uishi maisha namna ambavyo hata sayansi inapingana nayo, sababu ya msamaha. Kila msamaha wa kweli, kila msamaha wa kweli, sababu ni amri ya kiroho, ni amri ya kimbingu, nikwambie inakuja na nguvu ya kurejesha. Kuna watu wengi mimi nimeshuhudia ya kwamba mtu alikuwa kabisa kwenye level fulani hivi ya kiuchumi, lakini wakati alianza kuweka uchungu wa watu ambao walimkosea, alianza kuweka uchungu wa watesi wake, ikamfanya hata anapoteza nguvu ya kufanya, ikamfanya anapoteza idea, ikamfanya anapoteza bidii. Kwa hiyo akaanza kushuka, akaanza kushuka mpaka amekuwa wa chini sana. Lakini alipoamua kusamehe, yani ile nguvu iliyokuwa imepotea inarudi ndani mwake, ile idea ambazo zilikuwa zimepotea, ile communication contact alikuwa nayo na watu, mahusiano mazuri alikuwa na watu, inaanza kurejea sababu tu ameamua kufungua moyo wake, ameamua kusamehe. Yani bidii inarudi, vitu vinarudi, feelings zinarudi, yani connections zinarudi, na huyo mtu anainuka tena, anapanda tena, anapata tena vitu vikubwa na vizuri kwenye maisha yake. Ndio maana rafiki yangu, acha kujitesa, acha kujisumbua, acha kutesa maisha yako na uchungu wa kutosamehe. Yani nakupa tu leo homework, nakupa tu mtihani leo ya kusema mimi nasamehe. Na baada ya kusamehe, nikwambie uanze kusubiria vitu vyote ambavyo vilipotea kwenye maisha yako. Uanze kusubiria ile kazi uliyopotea. Uanze kusubiria yule mtu ambaye alipotea, alienda mbali na wewe. Uanze kumsubiria, uone namna ambavyo anarejea. Ile kazi uliyopoteza, zile pesa ulizopoteza. Baada ya kusamehe, kuwa tu katika mkao wa kusubiri, utaona namna ambavyo Mungu anavirejesha kwako na unaanza tena kuishi ukurasa mpya, unaanza kuishi story mpya ya maisha yako sababu tu Umesamehe. Mungu akutie nguvu, Mungu akutie nguvu. Naona baraka yako, naona namna ambavyo unaenda kucheka tena, naona smile ambayo imerudi kwenye maisha yako, naona utajiri, naona tena namna ambavyo umerudi kwenye nyumba yako. Unyumba wako ulikuwa umebomoka sababu tu umeamua kusamehe. Mungu iko na kurejesha mule ule upendo ambao ulikuwa umepotea, yani kwa mume na kwa mke, kwa mtu yoyote yule, upendo ulikuwa umepotea, yani sababu tu ya msamaha. Mungu anarejesha, Mungu anajenga, Mungu anatunza vidonda, anatunza vidonda na anarudisha, anarejesha vitu vilivyopotea. Mungu anatengeneza. Yani hapa kulikuwa kumebomoka hivi, hapa kulikuwa kumeenda hivi, kumepinda. Mungu anakuja ananyosha, ananyosha, ananyosha. Ndio operation ambayo iko nafanyika kwenye maisha yako wewe ambaye umeamua kusamehe tena leo. Mungu akuwezeshe kwa jina la Yesu Kristo. Msamaha kama vile ufunguo wa destiny yako ni kwamba inafunga milango ambayo ilikuwa imefunguliwa kwa ajili ya adui. Nikwambie mpendwa, wakati hausamehe, wakati umebeba uchungu, umebeba watu kwenye moyo wako, inakuwa inafungua milango, inafungua milango ya mabaya kwenye maisha yako, inafungua milango ya uchungu, inafungulia stress, usongo wa mawazo inaingia kwenye maisha yako, magonjwa inaingia kwenye maisha yako, chuki inaingia kwenye maisha yako, inafungua milango ya shetani. Anakuja anaondoa vitu vizuri, anaondoa watu, yani shetani anajiingilia anavyotaka, anaingia kwenye maisha yako na anafanya kitu chochote anachotaka, na inakufanya unateseka. Sasa wakati unaamua kusamehe, ni kwamba ule mlango ambao shetani alikuwa anaingia ingia wakati wote unakuwa umeblock, unakuwa umefunga ile milango, na hapo shetani hana tena access ya kuingia na kuharibu maisha yako. Sikia, shetani anapoingia kwenye maisha ya mtu, shetani anakuja tu na mission ya kuharibu, ya kuteketeza, ya kuua, ya kuangamiza. Shetani hajawahi kusaidia mtu yoyote. Na wakati unamfungulia mlango kwa kutosamehe, ni kwamba anaingia kwenye maisha yako. Vurugu ambazo atazileta, mabaya ambayo atayaleta, ni wewe tu ndio utateseka, ni wewe ndio utaona uchungu. Kwa hiyo unapofungua, unaposamehe, ni kwamba unasema stop, shetani umenizoea sana, umenichezea sana, umenitesa sana, umeniharibia connection na watu, umenitesea kazi yangu, umeniharibia ndoa yangu, umeniharibia vitu vingi. Yani unasema stop, na hapo hana tena access ya kuingia na kufanya mambo ya ovyo kwenye maisha yako. Ndio maana napenda huu mstari kwenye Biblia, kwenye Waefeso sura yake ya 4 mstari wa 26 na ule wa 27. Biblia inasema muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Unaona, wakati unashindwa kusamehe, wakati unaweka watu ndani mwako, umempa ibilisi nafasi, umemfungulia mlango wewe mwenyewe. Sasa si uamue tu kufunga mlango, shetani huyu amekuzoea sana, umeteseka sana. Ile conflict ambayo uko nayo kwa ajili ya ndugu yako, ile roho mbaya ambayo umewekea ndugu yako, kile kitu ambacho umebeba ndani mwako kwa ajili ya mwenzako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya yule jirani yako, kwa ajili ya yule fulani, kile ambacho umekiweka ndani ya moyo wako kimekusaidia nini? Kimekusaidia nini? Imekusogeza wapi? Badala yake imekutesa, imekuharibia. Angalia tu namna ambavyo unaishi, angalia yale ambayo unapitia, angalia maisha yako. Sababu tu haujafungua moyo wako, utateseka, utapigika, sababu ni mlango wewe mwenyewe umefungua. Wewe mwenyewe umesema shetani njoo, umempatia, atakuja na vuruga. Ulikuwa na kazi imevurugika. Ukiangalia vizuri, watu ambao wameshindwa kusameheana, wale wanandoa ambao wameshindwa kusameheana, yani huyu ataenda huku na huyu ataenda huku, hakuna yule ambaye ataishi vizuri kama tu hajaamua kusamehe. Yani utaona vitu viko naharibika, vitu viko vinabomoka. Ulikuwa mnene hivi, ulikuwa na afya nzuri, ulikuwa unaonekana rangi na tereza, mafuta inatoka, lakini ona tu hali yako ya sasa. Sasa kwa nini usiamue tu kujisamehe tu mwenyewe kwa faida yako tu, ili usiendelee kuteseka, ili usiendelee kupigika? Kwa nini tu usisamehe? Kwa nini usisamehe rafiki yangu?
Mimi naomba Roho Mtakatifu akusaidie, na wewe pia ambia Roho Mtakatifu nisaidie. Ni kweli ni jambo ngumu sana, sababu kusamehe sio jambo la kiakili, nimekuambia hapo, sio jambo la kujisikia, ni jambo la kiroho. Kwa hiyo unahitaji kuomba Mungu, kuomba Roho Mtakatifu ya kwamba nisaidie, nisaidie Roho wa Bwana, nitie nguvu, nisaidie. Na ni kuamua kwamba mimi nasamehe kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nasamehe. Na utaona namna ambavyo yale yote ambayo shetani alikuwa anakuja anajivuruga vuruga kwenye maisha yako, ile access umeifunga, na Mungu sasa unampa nafasi, unapatia Roho wa Bwana nafasi, anakuja, anaanza kutengeneza, anaanza kukurudisha kwenye nafasi yako. Fanya hivyo tu rafiki yangu, kwa faida yako, nakusihi sana, kwa upendo wa Kristo, jipende, samehe, fungia shetani hiyo milango, amekuchezea sana. Msamaha inaleta kibali cha Mungu juu ya maisha yetu. Msamaha inaleta favor ya kimbingu juu ya maisha ya mtu anayekubali kusamehe. Unajua kwa nini Yusufu mahali pote alikuwa anafika, Mungu alikuwa anampa kibali? Biblia inasema wakati Yusufu yuko kwenye nyumba ya Potifa, kibali cha Bwana kilikuwa juu yake, na yote alikuwa anagusa, kila kitu Yusufu alikuwa anagusa kilikuwa kinafanikiwa. Unajua kwa nini? Sababu Yusufu alikuwa na moyo mweupe. Yusufu hakuwa anabeba watu kwenye moyo wake. Ndugu zake ambao walimtakia mauti, wakamuuza, walifanya kwamba wakamtupa kwenye shimo ili afie huko, lakini Mungu akamuokoa, naye akasema sitaishi nikibeba watu kwenye moyo wangu, sitaishi na mizigo ya watu, mimi nitaishi nikiwa nimefunguliwa, nikisamehe, ili favor ya Mungu iwe juu yangu. Kuna watu wengi mmefunga maisha yenu, mmefunga vibali vya Mungu, haviko tena kwenye maisha yako. Kwenye huduma yako hakuna kibali, kwenye kazi yako hauna tena favor ya Mungu, sababu unasema mimi kuzoeana na watu, watu wamenizoea sana, watu wamenikosea sana, watu wameniona mdhaifu, kwa hiyo na mimi ninafunga roho. Unajifungia wewe mwenyewe baraka, unajifungia kibali juu ya maisha yako. Marko sura yake ya 11 mstari wa 25 inasema hivi: nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu. Ina maana wakati uko unaomba, Baba ninakushukuru, Baba ninakuomba, Baba ninakusihi kwa ajili ya hiki. Yaani wakati uko na neno na ndugu yako, uko na kinyongo na mke wako, kinyongo na mume wako, kinyongo na rafiki yako na jirani yako, yaani unapoteza muda, sababu kwamba haujapokea msamaha wa Mungu, sababu we mwenyewe haujasamehe. Kwa hiyo unakuwa unapoteza muda, maombi yako hayakubaliki mbele za Mungu. Sasa dawa tu ya kusema kwamba ukubalike na maombi yako yaweze kukuletea majibu ni wewe kusamehe. Sikia, kile kitu ambacho umekiombea kwa miaka, umeomba ndoa, umeomba mtoto, umeomba hiki na hiki, haujapokea, inawezekana ni sababu tu umeweka watu kwenye moyo wako. Mimi nakuomba kama vile Ana, nikwambie, Ana wakati wote alikuwa anadharauliwa, anachekwa na kuzomelewa na Penina. Ana angekuwa anamuweka Penina ndani ya moyo wake, asingepokea Samueli. Lakini sababu alikuwa anasema basi Mungu tu, mimi nakuachia, mimi namsamehe, mimi sijali maneno yake, mimi na Mungu wangu. Yaani wakati anaenda hekaluni kuomba, kitu cha kwanza alikuwa anafanya ni kusamehe. Alikuwa anaumizwa. Usifikiri kuchekwa, usifikiri kudharauliwa na mwanamke mwenzako ni kitu kidogo, ni kitu rahisi. Hapana, alikuwa anaumia, lakini akienda mbele za Mungu alikuwa anaomba msamaha, alikuwa anatangaza msamaha, na ikafanya kwamba akapata favor mbele za Mungu na akapokea muujiza wake. Na kuombea leo rafiki ya kwamba samehe, na baada ya kusamehe subiri kibali cha Mungu. Omba kibali, uone namna ambavyo Mungu ataachilia vitu. Umeombea vitu kwa muda mrefu, umetafuta vitu kwa muda mrefu, umeomba sana, lakini baada ya kusamehe na kuhakikishia, utaona kibali cha Mungu ya kukupatia vitu. Hautapambana tena sana, hautaforce tena vitu, lakini vitakuja tu kirahisi rahisi. Sababu gani? Umesamehe. Ndio maana hata Yusufu alipowaona ndugu zake hivi, akawaona mbele yake, Akakumbuka, akakumbuka, lakini akasema nikifanya kosa ya kutowasamehe hawa ndugu zangu, yani hata hapa nilipo mimi naweza kupoteza hii nafasi. Yani sababu kibali ilikuwa juu yake, akasema mimi siwezi kupoteza kibali cha Mungu, siwezi kupoteza position yangu sababu tu ya kuwaweka watu moyoni. Yusufu akaamua kuwakumbatia, akaamua kuwasamehe, akawapa kila kitu, na kibali cha Mungu iliendelea kuwa juu ya maisha yake. Jifunze tu kwa Yusufu, samehe ili uone mazuri ya Bwana juu ya maisha yako. Bwana akutie nguvu sana. Msamaha imebeba nguvu ya uponyaji ya roho zetu, nafsi na mwili. Msamaha. Unajua msongo wa mawazo, ile kukosa amani ya roho, zile magonjwa ya vidonda vya tumbo, magonjwa ya presha, magonjwa mengi ya moyo yametokana na kukosa msamaha. Msamaha inaleta amani ya moyo. Ile kukosa usingizi, ile mishtuko ya usiku, ile mandoto mbaya, ile vitu vyote ambavyo unakosa hata hamu ya kula, msamaha ni dawa inayotibu vile vitu vyote. Ndio maana napenda sana huu mstari wa Mithali sura yake ya 17 mstari wa 22 inayosema, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Hey, uko na imagine ya kwamba zile shida ya afya, ile shida ya presha inapanda inashuka, ile matatizo ya kisukari, mpaka dokta amesha kukataza chakula vyote, amesha kukataza maziwa, amekukataza vitu vyote ambavyo ulikuwa unavipenda. Sababu gani? Ya kutosamehe. Imekausha mifupa, imekausha damu, imeongeza sukari, yani imeharibu utaratibu wa mwili, imeharibu system nzuri ya mwili wako, sababu tu umeshindwa kusamehe. Rafiki yangu, jipatie raha, jipatie raha, jipatie kuchangamka kwa moyo katika kusamehe. Mtu ambaye amesamehe, yani anakuaga mwepesi. Ile uzito uzito, ile mishtuko, yani ile vitu unakuwaga uko naishi uko nasubiria tu habari mbaya, na ndo vile vile vinatokea kwenye maisha yako, sababu kisaikolojia hauko sawa, nafsi yako imeshaumia, roho imeshaponde, yani umeshapoteza virutubisho ambavyo vinaweza vifanye uishi vizuri ukiwa na afya yako ya roho, nafsi na mwili vimeshapotea. Kwa hiyo inakutesa. Sasa dawa ni wewe kuamua kusamehe, ni wewe kuamua kusamehe ili Mungu arejeshe vyote vilivyoharibika kwenye afya yako, ile mwili yako. Kuna mtu ameparalyze sababu alishindwa kusamehe. Kitu ambacho kinaweza kusababishwa na kutosamehe inaweza ikakutesa, inaweza ikakuparalyze, inaweza ikakuharibu sura yako. Utaomba Mungu nipe mume, sababu tu ulishindwa kusamehe yule mchumba wako aliyekusaliti. Sura imesha kunjama, uso umesha kunjama, urembo umeshaondoka. Nikwambie, dawa ni kusamehe ili urudishiwe afya yako, urudishiwe uzuri wako, urudishiwe neema yako ambayo ilikuwa imeondoka kwenye maisha yako. Jambo la mwisho, nguvu ambayo msamaha imebeba kwa ajili ya destiny yako ni kwamba ni silaha ya kweli ya mwana wa Mungu. Haleluya! Yaani ni silaha ambayo inakupigania wewe. Wewe hautapigana kwa mapanga, sababu ule jamaa alikunyang'anya kitu chako, wewe hautaenda kumnyang'anya. Sababu alikutukana, wewe hautamtukana. Sababu alikufanyia kitu fulani, wewe hautamrudishia mabaya kwa mabaya ambayo alikutendea. Lakini wewe utasamehe, alafu unaachia Mungu apigane naye. Yaani wakati unasamehe mtu, ujue kwamba umeachilia vita vya kiroho, umeachilia malaika wa Bwana, umeachilia jeshi ya mbinguni iende kupigana na yule aliyekukosea. Ndio maana pale msalabani kwenye kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 34, Yesu akasema, Baba uwasamehe sababu hawajui wanalotenda. Yaani Yesu akasema, mie niko hapa msalabani, kwani nitatoka hapa namna gani? Akawaombea tu msamaha, akawasamehe. Alafu Mungu yeye mwenyewe Akaenda akampatia uwezo ya kushuka kuzimu, ya kumnyang'anya shetani ufunguo wa mauti, ufunguo wa vitu vyetu alivyoviiba. Akapewa uwezo wa kiroho ya kupigana, ya kumpiga shetani. Yani unaposamehe, my friend, unapata nguvu isiyo ya kawaida. Ndio maana Yesu akawasamehe wote na kuwapenda wote waliomkosea. Mimi na wewe tunaitwa kuishi mfano wa Yesu Kristo. Tunaitwa kufanana Yesu kama tunataka kuona vita vyetu ambavyo tumeshindwa kwa miaka yote, kwa siku zote. Kama tunataka kuona ushindi, ni kuishi kama Yesu, ni kuwa kama Yesu, ni kufuata mfano wa Yesu ili Yesu apigane. Ndio maana Bible inasema sisi hatupigani, vita vyetu si vya kimwili, vita vyetu ni vya roho, na sisi ni washindi zaidi ya washindi. Unajua kuwa mshindi zaidi ya mshindi ni sababu sio wewe unayepigana, ni mtu mwingine anapigana kwa nafasi yako, alafu wewe anakuja kukutangazia ushindi. Yani wewe uko nalala tu, uko na relax sababu tu umesamehe. Wanakuambia ile kesi umeshinda, ile kitu chako walikunyang'anya, hii hapa wanakurudishia, yani basi hatuna haki ya yani walikufukuza tu bure. Ule aliyekunyang'anya haki yako akakunyang'anya nafasi yako kwenye nyumba yako, yani yeye mwenyewe atakuja kukwambia basi mama, mimi sitaki vita na Mungu wako, mimi vitu ambavyo naviona usiku mimi naogopa, mimi yani nakosa yani unamkosesha adui yako amani wewe tu kwa kumsema tu namsamehe. Acha Bwana kuwezeshe usamehe, usamehe. Na nimalizie kusema, wakati unasamehe, hausamehe kwa faida ya yule aliyekukosea, unasamehe kwa faida yako. Basi mwenye faida, kila mtu anataka faida, tunatamani faida kila siku, faida, faida, faida. Kwa hiyo ndio maana Yesu akasema samehe mara 7 mara 70, samehe, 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 na ndio faida, faida, faida. Hauwezi bila msaada wa Roho Mtakatifu. Ndio maana nataka niombe na wewe kwa dakika moja tu, Mungu akusaidie, Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kusamehe. Tulia hapo ulipo na anza tu kutafakari wale watu ambao walikukosea. Tafakari tu uchungu ambao unapitia kwenye maisha yako, yani mambo mazito ambayo unayapitia kwenye maisha yako, magonjwa ambayo uko nayo, inawezekana imetokana na roho ya kutosamehe. Kwa hiyo anza tu kufungua moyo wako, na pamoja na maombi ambayo nataka nikuombee wewe mwenyewe ukiwa unatamka msamaha na kusamehe na kukiri msamaha, utaona jambo ambalo Mungu anaenda fanya kwenye maisha yako. Basi tulia niweze kuomba pamoja nawe. Baba na Mungu wangu, katika jina la Yesu ninamleta mtazamaji wangu kwenye vitanda vya mikono yako. Tazama somo amesikia, na Roho Mtakatifu wewe ndio uko hapo kwa ajili ya kutuwezesha. Ninamwombea Bwana wakati huu anapochukua maamuzi ya kusamehe, acha Bwana umtie nguvu tena, asijione mdhaifu sababu amesamehe, lakini Bwana ajione kuwa mwenye nguvu, ajione kuwa mshindi zaidi ya washindi. Umwezeshe Bwana, umtie nguvu Bwana. Na ndio maana Yesu Kristo, ninakuomba wewe unayerejesha vilivyopotea kwa nguvu ya msamaha, acha vyote vilivyopotea kwenye maisha yake virejee kwa jina la Yesu. Kila kitu kilichoharibika, ndoa iliyoharibika sababu ya kutosamehe, relation iliyoharibika, kazi iliyoharibika, biashara iliyoharibika, connection zilizoharibika, zote kwa nguvu yako Roho Mtakatifu ninazikusanya na kuzirudisha kwenye nafasi yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamwombea huyu ndugu moyo wa msamaha. Wakati wote atakosewa, wakati wote atatendewa mabaya, muwezeshe kusamehe, kusamehe, kusamehe na kusamehe tena, sababu ya baraka zake, sababu ya favor yako ambayo umeachilia dakika hii kwenye maisha yake. Asante Roho Mtakatifu, sababu umetuwezesha wote. Kwa jina la Yesu Kristo, acha utukufu ukurudilie. Amen. Sambaza hii video kwa wingi sana, kwa rafiki, kwa jamaa, kwa wapendwa, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na kusii kwa moyo wa unyenyekevu ya kwamba ufanyike partner wa vipindi vyetu. Tunatamani kuwafikia watu wengi sana, na mara nyingi sana tuko limit. Kwa hiyo ninakuomba utuwezeshe kwa Kipesa, utuwezeshe kwa kipato chako ili tuweze kusponsor, tuweze kulipia vipindi vyetu kwenye channels mbalimbali, kwenye radio na TV mbalimbali, ili watu wengi duniani waweze kusaidiwa na vipindi vyetu. Ninakusihi sana kwa upendo wa Kristo, basi wasiliana na mimi kwa chochote Roho Mtakatifu Mungu ataweka ndani ya roho yako, basi kitaweza kutusaidia kuweza kufanikisha vipindi vyetu. Wasiliana na mimi tu kwenye message kwa WhatsApp namba yangu hiyo hapo kwenye screen yako, lakini pia unaweza kunitumia message kwenye inbox ya social media zetu, kwenye TikTok, kwenye Facebook, kwenye Instagram. Nitafurahi sana kupokea message yako. Ndio maana ninatanguliza shukrani zangu na ninamsihi Bwana wa mbinguni akubariki sana. Mungu akubariki kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Ni support kwa kuweka hapo subscribe na unabonyeza hapo kakengele hapo ili uwe unapata notification wakati wote ninapoweka video hewani. Kwenye TikTok ukiandika tu Pastor Bienvenu Wanzire, kuna mavideo nyingi sana zitakubariki. Kwenye Facebook kuna vitu vingi, yani kila siku na post kitu hapo kwa ajili ya wewe kubarikiwa. Kwa hiyo hakikisha umenifollow na kusubscribe na kunitia pia moyo ili niendelee kufanya hii kazi kwa furaha. Shalom, shalom.